Mnamo mwaka 1949, wakati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiweka historia kama Mtanzania wa kwanza kusoma chuo kikuu cha Uingereza, lakini pia akiwa kama Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu ya nchi za nje. Mjini Kigoma hali ilikuwa ni ya tofauti. Hii ni baada ya kusikika sauti ya kichanga ya paa la ukoo wa Mzee Mabera, furaha isiyoelezeka, nderemo na vifijo, huku machozi ya furaha yakimiminika kwa baba na mama wa ukoo wa Mzee Mabera. Na hapo ndipo safari rasmi ya maisha ya Saidi Mabera ilipoweza kuanza. Ungana nami ili uweze kufahamu historia nzima inayomhusu mpiga solo maarufu ndani ya bendi ya Msondo Ngoma, Saidi Mabera. Saidi Mabera alifanikiwa kupata elimu yake ya msingi katika shule ya serikali Kigoma, wilaya ya Ujiji mwaka 1958. Kwa mara ya kwanza kabisa alitua jijini Dar es Salaam, jiji lenye mataa mengi, jiji lenye maghorofa mengi, na kupokelewa na aliyekuwa mwenyeji wake kwa miaka hiyo ambaye pia ni mjomba wake Hashim Runge, na alifikia Magomeni Mapipa, mtaa wa Kizingo. Mabera alipata mke wake wa kwanza Mbenga Shabani ambaye alikutana naye huko huko Ujiji mkoani Kigoma, ambapo alikuwa jirani yao na kuamua kufunga naye ndoa na kubahatika kupata watoto watano. Baada ya mke wake kufariki mwaka 1982, Saidi Mabera alipata mke wa pili ambaye waliachana na kuamua kuoa mke mwingine Mayasa Semkiwa, waliofunga ndoa mwaka 2000 na wakabahatika kupata watoto 12. Alianza muziki mwaka 1961 kwa kujifunza gitaa maeneo ya Gungu, Kigoma, ambako mwalimu aliyemfundisha alikuwa akipiga gitaa la solo kwenye bendi ya Lake Jazz iliyokuwa Ujiji mkoani Kigoma. Mwaka 1967 ambapo Jumuiya ya Afrika Mashariki iliundwa, Mabera ndiyo alikuwa akijiunga na bendi ya Lake Jazz, na mwaka 1969 alijiunga na Tabora Jazz Band iliyokuwa chini ya Mzee Mlekwa. Mwaka 1970 aliingia Musoma Jazz Band iliyokuwa ikiongozwa na Mzee Matiku ambayo ilikuwa na makazi yake mkoani Mara, wilaya ya Musoma, na alidumu kwa muda wa mwaka mmoja na nusu tu. Mwaka 1977 rasmi alitua ndani ya bendi ya Juwata Jazz almaarufu kama Msondo Ngoma na kukutana na vichwa mahiri katika muziki kama Joseph Lusungu, Mnene Ramadhan, marehemu Muhidin Maalim almaarufu kama Ngurumo, Hassan Bichuka pamoja na marehemu TX Moshi William, ambapo alidumu ndani ya bendi hiyo kwa takribani miaka 40 bila kuhama. Bendi ya Msondo Ngoma iliyokuwa inamilikiwa na chama cha wafanyakazi imepitia majina mengi. Kwanza iliitwa Nuta Jazz, hapo baadaye ikaitwa Juwata Jazz, ikafuatiwa na Otu Jazz, na mpaka hii leo wengi tunaifahamu kama Msondo Ngoma. Mabera alijiunga na bendi hiyo mnamo mwaka 1972, wakati huo ikiitwa Nuta Jazz. Hata hivyo, kwenye bendi hiyo alipelekwa na Mnenge Ramadhani ambaye kwa hivi sasa ni marehemu, Mungu amlaze mahala palipo pema. Baada ya kukutana naye mkoani Kigoma ambako wote ndiko nyumbani kwao. Siku ya kwanza kabisa kuonyesha makali kwenye bendi hiyo ilikuwa Jumamosi ya Juni 3 mwaka 1973. Nina imani siku hii ni siku ambayo ilitengeneza kumbukumbu kubwa ndani ya kichwa cha marehemu Said Mabera. Ndani ya ukumbi wa Amana Social Club Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo alipiga kwa umahiri mkubwa na hatimaye kupata ajira rasmi ndani ya chama hicho cha Nuta, na hapo basi ndipo alipoanza kuonyesha makeke yake kwa kupiga gitaa kwa ufundi mkubwa kwenye vibao kama Maisha ya Tabu na Nisingekwambia. Wengi tunafahamu mgema akisifiwa basi tembo ulitia maji. Katika kazi ya muziki ametunga vibao vingi, lakini Mwana Achawizi na Uzuri Si Shani ndio vibao vilivyompa umaarufu mkubwa na sifa kubwa, na vibao hivyo vilitungwa wakati bendi hiyo inajulikana kwa jina la Juwata. Hakuishia hapo, kwani hata kipindi ambacho bendi hiyo ilibadili jina na kuitwa Otu Jazz alitunga vibao vikali kama Kifo cha Baba, ambayo ilijumuishwa na nyimbo nyingine kwenye albamu ya Binti Maringo, na kutunga pia kibao cha Huna Shukrani ambacho kilibeba jina la albamu. Mpiga gitaa la solo wa bendi ya Msondo Ngoma Mambo Hadharani, Saidi Mabera almaarufu Dokta ama Panga, atakumbukwa kwa umahiri wake wa kucharaza gitaa na akiwa na historia kubwa ndani ya kundi la Msondo Ngoma.
Maria Kalonga ndiye ambaye nimekusogezea historia nzima inayomhusu mwanamuziki na mpiga solo maarufu ndani ya bendi ya Msondo Ngoma, Said Mabera. Endelea kubaki na Daily News Digital, subscribe, like, share na comment ili upate habari nyingi na kemkem tokea kwetu. Nikutakie siku njema.